Baadhi ya wanawake wanaofanya kazi katika baa wamewataka wanaume waache tabia kuwashawishi kingono, ikiwemo kuwadhalilisha kwa kuwashika maeneo nyeti ya miili yao. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya wafanyakazi hao wamesema imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wateja wa kiume kuwataka kingono.
Shughuli zangu za kuhudumia haziniweki hatarishi kwa sababu usalama nilionao kazini, ila kama utakuwa unajirahisisha mbele ya watu ambao yani mteja yoyote ukishamhudumia bia, ukumbuke kwamba ushambadilisha akili. Kwa hiyo kama wewe ukijiweka kama ni dhaifu, utazalilika.
Wateja hasa hasa wanaume waga wanaona kwamba wanakuja baa wanajua kutafuta wanawake au wanawake wanaofanya kazi baa ni wanafanya labda wanafanya umalaya, wanajiuza, lakini hapana. Kwa hiyo unavyoenda sehemu kama sehemu ya vinywaji ambapo wanauza vinywaji, mheshimu ule unayemkuta anayekupa huduma. Ni huduma nyingine, yani ni huduma kama huduma nyingine.
Nahudumia wanangu, familia yangu inanitegemea. So lazima nipende kazi yangu na niheshimu kazi yangu. Sijasoma, lakini ndo kazi ambayo inaniweka mjini. Nasomesha watoto wangu, nasaidia wazazi wangu, kodi, maisha yanaenda kama maisha mengine. So au wanayedharau kazi, wasidharau kazi za wenzao.